J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Tunaendelea kupiga stori na wadau wa soka kutoka hapa Temeke, Mwembe Simba. Kijiwe kimebatiza Mwembe Simba hivi sasa. Kwa hiyo nakuja huwa anaongea hivyo tu sasa hivi, Mwembe Simba, kijiwe cha Mwembe Simba kama wadau wenyewe wanavyosema. Sawa, tuko na Mr. John hapa, atajitambulisha kwa majina yake kamili vile ambavyo anafahamika, lakini tutazungumza maswala ya timu yake Simba Sports Club. Bila shaka mara nyingi umekuwa umezoea kumsikiliza kupitia hapa na kumtazama. Habari bwana Idi Alhaji.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, siku njema, tunaamka salama.
Sawa sawa. Tuanzie kwa mwekezaji. Jana ameteua wajumbe upande wa mwekezaji, umeipokeaje kwanza taarifa yake?
Mimi namshukuru Mohamed Dewji Mo kwa kuteua bodi yake, sababu alisema baada ya siku mbili atatoa bodi yake. Nashukuru kateua vizuri watu sita. Naona kauli Christian Magoli na Mama Nasoro, miaka minne yote manufaa ya Simba alikuwa Mama Nasoro na Magoli, sababu Simba achukua ubingwa miaka minne. Alikuwa Zakaria Anspobu, Mwenyezi Mungu amrehemu, alikuwa Magoli, alikuwa Babla, alikuwa Mama Nasoro, watu wanne walikuwa kwenda nchini Zambia wapi.
Ulikuwa ukimtaja sana hapa.
Ni mtu wa muhimu sana, anajua fitina nchini Tanzania.
Sawa sawa. Wewe umeipokea vipi taarifa lakini?
Mimi nilipokea vizuri sana. Nilipokea kwa mikono miwili sababu Mo katoa bodi yake ya bodi, so mapambano yanaanza. Yanaanza usajili, wana Simba wavumilie usajili, unakuja usajili bora na mambo mengine endelevu. Na sababu kama leo msemaji anasema kuanzia Jumatatu wachezaji wanamaliza mikataba, thank you, ndio zinaanza leo, thank you.
Bwana.
Leo Jumatatu kuanzia saa 7 na kuendelea.
Kwa tushuhudie kwa heri nyingi siku ya leo.
Kuanzia wiki hii, wiki inayofuata walimaliza mikataba, wengine wanaibakia wanaongezwa mikataba. Wiki inayofuata ni wapi wachezaji wapya, kutambulisha vyuma vipya vya Simba Sports Club vya msimu ujao.
Bwana. Sawa sawa. Lakini vipi kwa baadhi ya wachezaji ambao sintofahamu mpaka sasa hivi tunashuhudia Chama bado hujapata taarifa zake zote. Lakini katika mitandao ya kijamii huko tunasikia mara huyu anasema nenda kwa watani wenu, wengine wanasema kila mtu abaki kwake. Hivyo wewe unaiongeleaje?
Mimi kwa Mwamba Lusaka watu wanazungumza mengi kila msimu Chama. Msimu wa kwanza Chama anafusha mchezaji, mara nini, mara Yanga, mara wapi, Chama anabakia Simba. Msimu ukianza anachezea Simba, anasajiliwa Jangwani. Kwa hiyo sisi tushazoea maneno hayo, tushazoea. Alimeta Tanzania inarudia tena. Alimeta Tanzania kutoka kumtoa pa Dynamo ni Magoli. Kama Magoli hayupo, kiondoka Chama, lakini yupo. Mimi na asilimia kama 100 kubakia Simba Chama. Yeah.
Mr. John, kuna kitu ambacho kwenye mitandao ya kijamii kinazungumzwa sana kusema kwamba mwekezaji anateua wajumbe kupitia mitandao ya kijamii, lakini taarifa hatuioni ndani ya Simba Sports Club. Ile taarifa kama ameweka katika mitandao ya kijamii au ule mchapisho wenyewe mwekezaji anaongea anateua watu kwenye Instagram. Hii unazungumziaje?
Mo aishi Tanzania. Yeye anaishi Dubai. Kila mtu ana simu za WhatsApp, anafanya mambo yote kwenye online. Kama kipindi cha corona cha COVID, watu wanafanya kazi, wanafanya kazi online. Kwa hiyo mimi sio ni ajabu, ni jambo la kawaida. Ukiona mtu analalamika kakosa ulaji, yeye atakaye kikao cha nini? Yeye akateua watu wake, kavunja bodi yake na teua, sababu mwenye pesa si mwenzako. Mwenye pesa hata kwamba oga hapa barabarani anakogesha tu, sababu ana hela nyingi. Sasa wewe huna hela, unalalamika kitu gani? Mwacha ateue watu wake, hata akiwa nyumbani, akiwa wapi, ni kazi yake.
Watu wanataka andiko.
Kashaandika yule tajiri. Tajiri anapenda Simba kuliko hata mwenyekiti wa Simba. Tajiri yuko siku nyingi akiwa miaka 12 zaidi ya mwenyekiti wa Simba. Mangungu. Mo yuko Simba siku nyingi sana zaidi ya mwenyekiti wa Simba. Hey, yuko sahihi Mo. Mimi namuunga mkono Mo. Hata kitewa akiwa analala usingizini, yuko sahihi. Yuko sahihi. Yeah.
Vipi kuhusu hawa ambao wamefungiwa wanachama wenu maarufu kama Dr. Mohamed na Agi Simba? Tuliona taarifa kwa umma kupitia vyanzo mbalimbali vya klabu ya Simba kwamba wamefungiwa kwa kuchochea vurugu. Tuliona Dr. Mohamed yeye Alikuwa akiitisha vikao, akitaka maandamano pia vitu kama hivyo, lakini jeshi la polisi lilimzuia.
Mimi Agi Simba tukutana sana uwanjani, nadhani unaona pale VPB tunakaa naye sana. Anazungumza. Haja kumtukana kiongozi. Yeye ni mwanachama wa Simba tawi la Buza, anazungumza ukweli. Viongozi uwanjani hawaonekani, waonekana wao. Kwani Simba inanuka? Lazima uonekane uwanjani. Sasa Haji kazungumza ukweli, unamfungia. Kipindi hichi sio cha kufungiwa wanachama. Sasa hivi ni cha kutengeneza nguvu moja. Nini Songea Simba? Ni Simba nguvu moja. Sasa ukienda malumbano malumbano, tunakwenda wapi? Sababu Simba miaka mitatu hana kikombe cha aina yote. Sasa unaanza tena malumbano kufungia watu. Tunatoka kwenye njia. Kwa viongozi naomba waende kwenye kamati ya maadili. Ndio wape onyo basi kuishi, lakini sio kufungiana wanachama. Sio kipindi hichi, kipindi cha kujenga. Wanakwenda wapi? Dr. Mohamed ndio ni iko VIP, aka VPA. Sasa unamjua. Yeye ni mwanachama wa Simba, anazungumza ukweli. Kaomba mkutano, karuhusiwa na polisi, lakini mwenyekiti karuhusiwa, lakini sababu kama kwa ni halali mkutano, kama kafuata vigezo kwa mwenyekiti wa mkoa wa Simba Said Fella, kama kana BMT, ulikuwa mkutano halali. Kaukataa mwenyekiti ndio ushakata mkutano. Yaani huku nyuma unamfungia mwanachama. Sio kipindi cha kufungia wanachama sasa hivi. Kipindi cha kutengeneza nguvu moja. Simba haina nguvu moja. Sogea Simba ni Simba nguvu moja. Sasa viongozi hawataki nguvu moja. Kwa nini unawafungia wanachama? Unakwenda wapi? Unabomoa Simba. Sio kipindi cha kufungia wanachama sasa hivi. Sababu kipindi cha kutulia, kurudisha heshima ya Simba. Tajiri kasema anarudisha heshima ya Simba. Kwa wao na tajiri iko tofauti. Mmoja kasema makundi yote ya uchaguzi yakayavunja yote, tutengeneze nguvu moja. Karudia juzi Simba nguvu moja. Kwa hiyo nashangaa na viongozi kufungia wanachama. Mimi naomba radhi awasamee. Ulimi hauna mfupa, waliteleza wale. Hakuna mahakama kuwafungia watu wanachama. Sio kipindi cha kufungia sasa hivi wanachama, sasa hivi ni kipindi cha kutulia sasa hivi. Na hakuna kipindi kigumu sana kama hichi. Simba kapita miaka mitatu. Cha kutuliza kichwa tu. Kama viongozi wanajua cha kutuliza umakini, jamani wanachama tutawaambia nini? Ligi imekwisha. Nitegemea ukizungumza jamani, wanachama tulieni. Tuteza miaka mitatu tulie, turudishe heshima ya Simba. Hakina huku unafungia wanachama. Sasa yeye atakaa milele Simba? Hapana. Kafa Zakaria Popu. Kafa nani alianisha Simba Day. Ruge Mutahaba sasa hivi wako wapi? Kafa Magufuli. Unaona? Sio kipindi cha kufungia sasa hivi, cha kutengeneza sasa hivi Simba. Simba ni nguvu moja sasa hivi. Tuwe tushikamane mkono mmoja. Nashukuru sana, nishamaliza.
Watani wenu kwanza hapo wanafurahi sana. Tumesikia juzi tukimalizia hapo. Ally Kamwe bwana amesema kama wanapata tabu na wamefungiwa wakaribie Dar es Salaam Young Africans wapewe kadi za wanachama.
Ally Kamwe mtu asiyomjua, mimi namjua vizuri sana. Ulaya Manchester mwenzangu Tanzania ndio Yanga bailika. Babake mwanachama wa tawi la Chui, babake Mzee Kamu. Mzee Kamu Simba. Ana ofisi hapo studio. Kwa babake kashangaa kuwa Yanga. Kwa hiyo kazungumza tu kama ni utani, lakini hakuna mshabiki ana timu na kana timu nyingine. Ni ngumu, ni ngumu kabisa. Mimi siwezi kwa Simba nafanya vile ni Yanga au Azam. Sababu bwana naweza kaenda Azam. Akiso Yanga African. Manara ni Simba. Manara Simba kabisa, kana kimasilahi tukibishara biashara kama Diamond. Diamond ni Simba piwa, magari yote ya Diamond yote. Akuja kusaini mkataba Serengeti kaja na gari Simba namba 1, Simba namba 2. Diamond ni Simba. Piwa familia yake yote, yeye mwenyewe Simba. Kwa hiyo yani ni ngumu mtu mapenzi ami. Kwa hiyo Ally Kamwe Shamuni kama mdogo wangu kazungumza kama ni utani tu, hawezi kuhama. Aniulize si nikutana mimi nitakutana naye nitamwambia mshabiki ami. Nitamwambia ukweli, mimi sababu mimi namweza, anisumbui. Nishamaliza ndugu.
Sasa mimi nikushukuru sana bwana.
Asante.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha Wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.